Sasa ni mwaka wa 14.
Aha. Kwa hiyo naye ana umri gani?
Miaka 25.
Kwa hiyo nusu ya umri.
Ndio.
Okay. Toka! Toka, yeyuka. Na yeyusha. Na yeyusha kwa jina la Yesu. Hai. Nguvu ya Mungu ipite. Nguvu ya Mungu ipite. Nguvu ya Mungu ipite. Nguvu ya Mungu ipite. Hiyo inapita. Hiyo inapita. Hiyo inapita. Hiyo inapita. Hiyo inapita. Hiyo inapita. Namfungua huyu dada. Namfungua huyu dada. Pita! Namfungua, inapita. Hiyo roho ya mauti inataka kumuua, iliyotaka kumuua, iliyotaka kumuua, iliyotaka kumuua, iliyotaka kumuua, inataka kuvimbisha hata tumbo, hata mwili, hata mwili wote ili afe. Leo nasema hapana, nasema hapana. Itoke. Itoke haraka. Toka. Toka. Yeyuka kwa jina Yesu. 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 Miguu iwe miguu sasa. Sema arudishiwe miguu yake. Sema arudishiwe miguu yake.
Arudishie miguu yake, arudishie miguu yake.
Sema arudishiwe miguu yake. Rudisha! Narudisha, narudisha, narudisha. Narudisha mpaka tumbo linavimba. Naondoa kwa jina Yesu. Miguu imekufa. Nayeyusha miguu. Nayeyusha miguu. Nayeyusha miguu. Oh my God. Nayeyusha kwa jina la Yesu. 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 Napitisha nguvu ya Mungu ya kuyeyusha. Yeyuke, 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 yeyuke. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ah! Simama. Simama kwa nguvu. Simama tayari. Simama. Simama. Kanyaga, kanyaga, kanyaga chini, kanyaga chini kabisa vizuri. Kanyaga, twende hivi, twende hivi, fanya hivi. Njoo. Kanyaga, kanyaga, kimbia, kanyaga, kimbia. Ndio inayeyuka, kimbia. Chomoka. Nenda, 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 nenda.
Piga kelele kwa Yesu.
Njoo, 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 njoo.
It's a miracle.
Kuanzia leo mwisho utakuwa unatembea. Tembea vizuri, tembea. Tembea, twende. Tembea. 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 Kuanzia leo nimerudisha miguu yako itakaa sawa sawa. Miguu itakaa sawa sawa. Nenda tembea, tembea, nenda. Nenda kakae, nenda paka kwenye kitu. Naona katika ulimwengu wa roho kitu ambacho kimechimbiwa chini. Naona kama migomba, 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 mashina yale yakawa yanachomwa. Naona yanachomwa, yanachomwa na mtu ambaye alisababisha anatokea kwenye familia, kwenye familia. Unamjua Johnny? Johnny. Umjui? Johnny. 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 Na huyo ni mtu ambaye hakuwa na mtoto. Naona alikuja akakutana na mtoto karibu na sehemu anachota maji. Huyo mtoto alikuwa na umri wa miaka 4. Wakamchukua na alienda kupata mtoto. Kwa hiyo huyu hata neema Mungu ilimshikilia kwa sababu angetakiwa afe siku nyingi. Kwa sababu yeye anaishi kwenye nafsi ya mtu mwingine sasa. Lakini kuanzia leo nimemweka huru, hakuna tena. Hakuna shida tena. Namjua Mary, namuona Mary. Mary ambao walihusika, Mary na wako kwenye familia, kwenye ukoo mmoja.
Alikuwa kwa shangazi yake.
Ndio alipatia hiyo shida.
Ndio.
Mary. Mary. Naomba mafuta. Joyce.
Simjui.
Naona katika ulimwengu wa roho umeshikiliwa huko mikononi mwa Joyce, Debora huyu.
Ndio baba.
Huyu hapa. Nikaona wanachukua ufahamu kupitia macho. Na hiyo kitu walikutana nao saa 12 jioni. Naona saa 12 jioni.
Yuko shuleni baba.
Ndio, saa 12 jioni. Naona anatoka mahali kama kwenye maduka, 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 maduka.
Ndio.
Akakutana na Debora na Joyce. Na yule Debora ni watu Mchaga, Wachaga. Nikakutana amemchukua kwa kupitia macho yao.
Ndio.
Mtoto alikuja siku ya anaumwa sana na kuna wakati anameza madawa, madawa, madawa.
Ndio baba. Ndio baba. Kila saa shuleni, kila siku Naitwa shuleni wananichukua.
Kila saa. Kila siku naitwa shuleni kwenye madawa, madawa, madawa.
Ndio. Hata mtihani amefanya akiwa nyumbani.
Akiwa nyumbani.
Ndio.
Nikaangalia katika ulimwengu wa roho wamemchukua, naona Deborah, naona Joyce wanambeba, na ufahamu wake huyu mtoto ulikuwa mtu mzuri, ilikuwa mzuri kabisa.
Ni kweli. Ni kweli hata shuleni wanajua.
Hata shuleni wanajua hilo.
Ndio.
Kwa hiyo wakaja wakamteka kiufahamu, wakamchukua. Kwa hiyo wakati huo akawa ni mtu wa kuanguka, mtu wa kuumwa, mtu wa kuumwa, mtu wa kuumwa.
Kila mara. Kila
Naona sehemu ambayo ameenda kuweka. Nimefuatilia hiyo picha nikaenda kuona sehemu ambayo ameweka. Nikaenda kukuta sehemu kweka, kuna sehemu kweka nani?
Kweka ni shemeji yangu.
Kweka ni shemeji yako.
Ndio.
Kaparasa. Ramashaka taraboshika.
Sema mtumishi wa Bwana.
Nikaenda nikaona, niliposoma ramani nikaona mtu kweka. Nilipoona nikaona vitu fulani kama nywele, nikaona vitu fulani kama magololi ya macho ya watoto wengi sana. Nikakutana na huyu mtoto. Mungu akaniambia usimwache, usimwache. Kwa hiyo leo namtoa huko aliko, namtoa leo huko aliko.
Ndio. Mtoe baba. Mtoe baba. Mtoe
Atatoka na mtoto ataenda kuwa sawa sawa. Na yale madawa yanaenda kupotea, hataumwa tena. My God, leta maji ya birika. Leta maji ya birika. My God, my God, my God, my God. Narudisha. Tayari amerudi. Tayari amerudi.
Asante Yesu.
Tayari amerudi. Tayari amerudi.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Tayari amerudi.
Asante Yesu.
Tayari amerudi.
Asante Yesu.
Tayari amerudi.
Asante Yesu.
Ataenda kufaulu. Ataenda kuwa na afya. Ataenda kuwa na afya.
Asante Yesu.
Elishadai, Elishadai, Elishadai.
Asante Baba. Asante Yesu.
Nani anaitwa Elishadai?
Asante Yesu.
Elishadai.
Asante Yesu.
Nani Elishadai? Elisha, Elisha.
Elisha ni mdogo wangu.
Yuko wapi Elisha?
Yuko nyumbani.
Mbona naona Elisha kama anataka kufa?
Shida damu Yesu.
Ni mdogo wako kabisa.
Ni mdogo wangu kabisa.
Oh my God. Elishadai, Elisha, Elishadai. Naona katika ulimwengu wa roho, naona mtu anaitwa naona picha yake maji ya kunde, naona kama kuna roho fulani ambayo inataka kumuua.
Msaidia mtumishi, msaidie. Msaidie mtumishi. Msaidie mtumishi.
Elisha kwa huru. Leta maji ya birika. You are free. Mko huru na mtaenda kupata hela. Nenda. Dada, nakuona katika ulimwengu wa roho unaenda kubarikiwa, utaenda kuwa mfanyabiashara kabisa.
Ndio baba.
Biashara. Mungu amekupa kufanya biashara.
Napokea baba. Napokea baba.
Mungu amekupa kufanya biashara.
Napokea baba.
Mungu amekupa kufanya biashara.
Napokea baba.
Mungu amekupa kufanya biashara. Mungu amekupa kufanya biashara.
Napokea baba. Napokea.
Nasikia biashara, biashara.
Napokea.
Nasikia biashara, biashara.
Napokea.
Nasikia biashara, biashara.
Napokea baba.
Nasikia biashara. Mleta hapa. Mungu amekupa kufanya biashara.
Asante baba.
Sema moja.
Napokea.
Sema moja.
Moja, mbili, tatu, watatu.
Mbili, tatu. Una watoto wangapi? Unaenda kupata biashara.
Napokea baba.
Unaenda kupata biashara.
Napokea baba.
Unaenda kupata biashara. Unaenda kupata biashara.
Napokea baba. Napokea baba.
Maratosogotia.
Prophesy.
Lekosobarata yabu.
Go deeper.
Lebebe shigetioko.
Go deeper.
Lebaradakasika.
Jeto.
Naona katika ulimwengu wa roho kuna kitu ambacho unaogopa, lakini Mungu ananiambia usiogope.
Ndio baba. Asante baba.
Mungu amekwambia usiogope.
Napokea.
Utaenda kupata mtoto wa nne.
Napokea.
Usiogope.
Napokea baba.
Utaenda kupata mtoto wa nne.
Napokea.
Nikauliza kwa nini hauna uhakika kwamba utapata mtoto na mwanaume ambao uko naye?
Ndio baba.
Hauna uhakika. Kwa sababu unasikia moyoni mwako unasema nilifunga kizazi.
Ndio. Ni kweli baba.
Ulifunga kizazi.
Ndio baba.
Ulifunga kizazi.
Ni kweli baba.
Okay. Huyu mwanaume ambao ulipata, ambao uko naye, baada ya kufunga kizazi ulikata tamaa maana walikuchezea wengi.
Ndio. Ni kweli baba.
Ukaamua watoto nimezalishwa nafunga kizazi. Sasa imekuja imeumana, unataka tena mwanaume ukaa naye. Sasa umepata mtu ukaa naye lakini unaogopa kwa sababu hautazaa naye. Kwa hiyo saa yoyote anaweza mkaachana. Mungu anaenda kukupa mtoto.
Jesus.
Leta maji ya birika. Jesus.
Prophesy.
Nilipokuangalia nikaona una kitu cha kipekee, lakini iliibiwa. Iliibiwa tarehe 3 mwezi wa 4, uliibiwa mwaka wa 78.
Sawa, nisaidie mtumishi.
Wakachukua ile kitu wakaenda wakaweka kwenye sehemu ambayo kulikuwa kuna watu, mtu anafuga. Nyinyi mliwahi kufuga ng'ombe?
Ndio.
Naona sehemu ambayo ilikuwa kuna zizi ya ng'ombe. Wakaenda wakachukua, wakaenda wakafukia kwenye sehemu ya ng'ombe. Nikaona wanakanyaga, wanakanyaga, wanakanyaga. Nikaona wanakuja kupata. Nani anauma kifua?
Mjomba wangu.
Mjomba.
Ndio.
Anaitwa nani huyo mjomba anauma kifua?
Reginaldi.
Reginaldi.
Ndio.
My God. Nikaona wakati unateseka, naona pia huyo anateseka.
Sana.
Anateseka.
Ndio.
Lakini Mungu ananiambia wewe ulikusudiwa kuwa mtu mkubwa, lakini walipokuiba kwenye miaka 78 wakaiba ile kipawa ambayo ulikuwa nayo mwenyewe na ulizaliwa mwenyewe. Nikaona wanakanyaga, wanakanyaga. Kitovu chako nani?
Daddy.
Maria, Maria, Maria.
Mamangu.
Mama yako ndio Maria. Oh, kapara sasa tia. Namwona Maria, nilipoangalia namuona Maria alienda aliweka, alichukua mwenyewe kitovu ilipo katika. Naona akatupa, akaweka kwenye sehemu. Ilikuwa ni kama mambo ya mila. Kwa sababu hakuwa ameokoka.
Ndio, mambo ya mila.
Kwa hiyo aliweka pale, nikaona unakanyagwa, unakanyagwa. Mungu ananiambia ingekuwa hajaweka, wewe ungekuwa ni mtu mkubwa na ungekuja ungepata mfadhili, ungesoma, ungekuwa kiongozi katika nchi.
Saidie mtumishi.
Hiyo napiga picha ya zamani alikuwa haweji.
Help daddy.
Lakini Maria alipochukua alitupa mahali ipo katika, naona ametupa sehemu. Kwa hiyo ng'ombe ikawa wanakanyaga. Hapo ndio maisha yako ilikuwa inakanyagwa lakini bila kujua. Kwa hiyo sio uchawi. Ulipata shida kwa sababu ya hali ya ufahamu, hakuna ufahamu.
Oh.
Mungu ananiambia nikuombee kwa habari ya miguu kwa sababu mapepo yameshikashika kila sehemu.
Ni kweli.
Kwa hiyo unapata shida sana.
Nisaidie mtumishi.
Pata! Pata! Huyu anatoka, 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 anatoka. Ah! Rudi, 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 rudi. Rapa pa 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 pa. Rapa pa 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 pa. Rapa pa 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 pa. Rapa pa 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 pa. Haraka sokotia. Leta maji peleka. Angalia huko mwenyewe.
Ni kweli.
Hauna mume?
Hapana.
Okay. Yule ambaye ulikuwa naye kwa
Alikimbia.
alikukimbia. Una mtoto?
Ndio, na watoto wawili.
Akakutoroka.
Ndio.
Nikaona katika ulimwengu wa roho hata wakati ulikuwa unajifungua mtoto gani ulikuwa una shida sana ya tumbo?
Mtoto wa pili.
Yule wa pili. Nikaona wakati unajifungua yule mtoto ulipata hasira sana kwa sababu ulikuwa mwenyewe mwenyewe. Ukawa unateseka, nikakuona unalia kitandani. Nilipokuona unalia kitandani nikapiga picha nikakuchukua nikawa na zoom. Nilipo zoom nikaona kuna pepo alikuingia mama mmoja ambaye alikuwa amejifungua kama unakumbuka. Kwenye ile hodi kulikuwa kuna hodi ambayo unaingia, ukiingia kwa upande wa kulia nikakuona hapa.
Ni kweli.
Nikakuona hapa upande wa kushoto.
Ni kweli.
Nikaona kuna mama alikuwa naye na mtoto yuko pale. Yule mama alikuwa anaitwa Magdalena.
Ni kweli baba.
Na huyo mama aliachilia, kuna pepo ambaye alikuwa achilia wakati ulikuwa unajifungua, kwa sababu yeye alikuwa na mtoto. Wakati namuona yeye alikuwa na mtoto kabla wewe hujawa na mtoto. Nikaona wakati wewe unajifungua yeye yuko pale, akaachilia pepo fulani kwa sababu alikuwa amefiwa na watoto wawili. Kwa hiyo yule mtoto na ni mama mwenye umri wa miaka 37. Nikaona wakati ile shida akasema watoto wangu hawatakufa. Yaani ile roho imuue mtu katika hiyo hodi, alafu mtoto wake apone. Nilipoona kuna shida ilitokea.
Uchungu ulikata ghafla, nikaenda nyumbani nikakaa wiki moja nikaja.
Maisha le marata kopi piku.
Yekotolomazu.
Nikaona pepo ambalo kuingia wa uchungu sana, na kuna wakati ambapo mligombana. Naona uliwahi kumpiga mume wako? Naona mkaka, eh?
Ni kweli baba.
Ulipiga kabisa. Maana naona yani kuna hasira ilijaa, naona wanapeana na akaamua naye akapiga. Na anaruka anapiga kweli. Na Mungu ananiambia hata hiyo haina shida. Kwa hiyo usiogope. Ilikuwa ni haki yake umpe. Roho ya uchungu iishe na ile mapepo yaliyokuja akamtoa akamhatarisha yaondoke. Na ukiondoka kweli nakwambia mwanangu, unaenda kuwa na maisha ambayo hukutegemea.
Napokea baba.
Unaenda kuwa na maisha ambayo hukutegemea.
Napokea.
Utaenda kuwa na maisha ambayo hakutegemea. Namuona mtu ambaye unamwangalia sana unataka kuoa. Namuona anatoa.
Hapana, na text.
Ana text.
Ndio.
Oh my God, oh my God, oh my God.
Jepromatolozeratuva.
Mungu ananiambia wakati nakuangalia macho nikamwona yule mtu unamvuta hisia zake. Mungu akaniambia na nikuunganishe naye leo.
Napokea.
Nikuunganishe naye leo. Na kuunganisha naye leo. Na kuunganisha naye leo. Na kuunganisha naye leo. My God, my God, my God, my God, my God, my God. La ra ba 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 ra ba.
Jesus.
Mungu ananiambia nifute yale mapepo yaondoke, na yanapoondoka na ruhusu mume sasa.
You are free.
Uko huru.
You are free.
Uko huru.
You are free.
Uko huru.
You are free. You are free. Nena na nguvu hiyo na kibali hiyo, huyo baba Bwana atakufuata. Naona pepo fulani ambaye anapitia kwenye macho yako na kwenye hali ambayo ulikuwa unapenda kunywa. Sijui ni vitu gani ulikuwa unakunywa.
Ndio baba.
Ukunywa, kunywa, kunywa.
Ndio baba.
Wewe ndio ulikuwa mkali kuliko yule baba.
Hapana, yeye ndo alinisababishia nikawa hivyo baba.
Kwa hiyo kusababisha ukaingia kule.
Ndio baba.
Fanya ni mikono yako. Bavaria. Bavaria nini?
Energy drink.
Energy drink.
Ndio.
Okay. Unayo?
Mm.
Yaani naona chupa inanitokea hapa ya ajabu. Kama ngoja nikuombee. Kwa sababu kinachotakiwa wewe ni huyo pepo aondoke ambaye alikupeleka alafu imekuachia uchungu ndani.
Ndio baba. Ndio baba.
Kwa hiyo ulikuwa tayari hata naona mpaka una wasiwasi na afya yako. Yaani amefika mwisho. Naona watu fulani ambao sio watu ambao ulikuwa nao. Huyo nataka nikuondolee sasa hivi hiyo vitu, mapepo ambayo amekuwekea, na nakupa miezi 3, siku 90. Utakuwa msichana mzuri. Utakuwa unaingia na kuona pale unaingia na Biblia. Na baada ya hizo siku, ndani ya hizo siku utapata mchumba ambaye sio huyo ambao uko naye sasa, hao ambao pita pita. Toka pepo, toka, toka pepo, toka pepo, toka pepo. Haya, haya, toka pepo, toka pepo, toka pepo, toka pepo, toka pepo. Toka uchungu, toka uchungu, toka uchungu, toka uchungu, toka uchungu. Achia, achia, achia. Damu yake na komboa, damu na komboa, damu, damu komboleka, komboleka, badilike, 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 badilike. Namkomboa dada, namkomboa dada, namkomboa dada. Fire! Namkomboa dada, namkomboa dada, namkomboa dada. Dada komboleka, komboleka. Kwenye mateso, kwenye uchungu, kwenye maskini. Ninakomboa. Huyu anakombolewa. Huyu au, namtoa leo, namtoa leo, namtoa. Toa! Na kuweka huru, na kuweka huru, na kuweka huru, na kuweka huru. Kweli kweli. Amen. Nasemaje? You are free. Naona umechukuliwa nyota yako. Na naona kuna wewe ndio unadai, unadaiwa.
Nadaiwa
Unadaiwa shilingi ngapi?
hela nyingi sana,
Kama milioni ngapi hiyo? Maana naona umechukuliwa nyota na inasababisha kuhangaika moyo wako. Naona kwenye mikono, kwenye miguu, kitu inawaka inasema, kitu inawaka. Shilingi ngapi unadaiwa?
kama milioni 60 hivi.
60. Nikumbushe. Namuona John, namuona Jackson.
Jackson nafanya naye kazi.
Nafanya naye kazi Jackson.
Ndio.
Namuona John, namuona Jackson. Nikaona watu wawili ambao wamekushika kama uko kwenye msalaba katika ulimwengu wa roho, na yale mapepo ambayo anamtumia hawajui. Kwa hiyo ni watu ambao wanatumikishwa na jini fulani ambaye anaitwa Shamsa.
Nisaidie.
Na nikaona jini lingine anaitwa Zanjabul. Kwa sababu wewe ulikuwa na hali fulani naona na kuombea hiyo hali iishe na Mungu apate kufanyia mlango wa siri wa kumaliza hiyo pesa. Kwa hiyo maadui zako wanashangaa tu umemaliza kila kitu. Toka! Mwinue. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. You are free.